Pakuli yenye title Amka ndio nitakayo kuacha nayo kwa siku ya leo. Twende pamoja. Hivi unajua macho yetu na mazingira yetu yanaweza kutudanganya na kutusababishia kudharau mambo madogo madogo tunayofanya kwa kuwa unaona wengine wanafanya mambo makubwa. Lakini tunasahau kwamba hakuna sifa ya kikubwa bila ya kidogo, na wala hauwezi kusifia kufika mbali bila kusifia hatua ya mwanzo kabisa ulioanza nayo. Labda tu nikwambie ukweli kwamba kuna watu huwa wanaua ndoto zao kwa sababu wanawaza kwa ukubwa mambo wanayoyafanya japo ni madogo, na mwisho wa siku bila kuelewa kwamba jambo lao linahitaji uvumilivu kukua, hujikuta wanadharau mambo yao madogo walionayo. Wanasahau kwamba kuna wengine ambao huwa wanafanikiwa kwa kuwazia madogo wanayoyafanya kwa ukubwa ambao wanautaka kwa baadaye, lakini wanakuwa na subra bila dharau yoyote, ndio maana huwa wanafanikiwa. Hebu chukulia kwa mfano mkulima akidharau mbegu ya muhindi, hawezi kupata muhindi wenye punje nyingi, wala mkulima hawezi kudharau mbegu ya alizeti na akategemea kupata gunia nyingi shambani kwake. Nachotaka kumaanisha hapa ni kwamba udogo wa jambo lako usikutishe, kwa sababu kila chenye kidogo kina kikubwa ndani yake. Kwani huoni ajabu kwa alizeti moja kuzaa alizeti nyingi, au mbegu ya mmea wa strawberry kuja kuzaa strawberry zaidi ya moja? Ndivyo ilivyo katika 20,000, 50,000 au 100,000 zetu tunapoanza kuzifanyia kazi, huwa kama mbegu moja tu. Lakini mtu unapokuwa na nidhamu, uvumilivu, kufanya kazi kwa juhudi na kumtanguliza Mungu kwa malengo yako makubwa ulionayo, lazima utafanikiwa tu. Kwa hiyo ukianza na kidogo, kivumilie, usitake kiwe kikubwa hapo hapo, lakini hakikisha uvumilivu wako unaambatana na kuendelea kutenda mambo sahihi na mawazo sahihi juu ya unachokifanya.